Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mdau wa Nyavuni TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania na Mwanaspoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertino Vieira, lakini pia kwa mbali yupo Jose Luis Miquissone, lakini pia namuona kocha Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema mtihani uko hapa, mtihani uko hapa, mastreka wapangagawisha Robertino, mastreka wampagawisha Robertino, Kibu atupia tena, mtihani uko hapa, mastreka wampagawisha Robertino, Kibu atupia tena huko Uturuki, katika mechi ya kirafiki ambayo imeweza kuchezeka hapo jana na Simba Sport Club. Mechi ya kwanza akaweza kushinda kwa goli 2, huku mechi ya pili akaweza kupoteza kwa goli 1-0. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Day kukipiga dhidi ya Power Dynamos Agosti 6 pale kwa Mkapa. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mkameruni awashtua wavuta mashine nyingine, Mkameruni awashtua wavuta mashine nyingine kutua pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu za Morrison kucheza mchangani, sababu za Morrison kucheza mchangani. Star wa raia wa Ghana mwenye mkataba wake na Young Africa ambao umeweza kumalizika, Bernard Morrison umeweza kuonekana akicheza kule mchangani katika mechi ya kirafiki. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ajibu aibuka kwa Zahera, ajibu aibuka kwa Zahera, Singida surprise na mfua, Singida surprise na mfua. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kafu yaipa Yanga siku tatu, Kafu yaipa Yanga siku tatu. Ni siku gani hizo? Lakini pia kwa nini waweze kupewa siku tatu? Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya kirafiki leo hii ambako Manchester United atakutana na Dortmund katika mchezo wa kirafiki ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni, ndiko ambako mchezo huo utachezwa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonesha Luis Jose Miquissone yupo tayari kuweza kuanza mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari amekwisha kuanza mazoezi huko nchini Uturuki. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Gamondi, na habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa na mchezo wa kirafiki ambao uliweza kuchezeka hapo jana. Mchezo wa kwanza wakaweza kupoteza, mchezo wa kwanza wakaweza kushinda kwa goli 2-0, na mchezo wa pili wakapoteza kwa goli 1-0. Na habari hii inasema Gamondi hawataka dakika 270 kabla ya kwenda Tanga. Gamondi ataka dakika 270 kabla ya kwenda Tanga. Kocha huyo ameomba dakika hizo kuweza kujipima na kuweza kutesti mitambo yake kabla ya mchezo wa Ngao ya Jamii. Uongozi wampa AS Vita pamoja na timu nyingine ambayo haijaweza kutajwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club ya moto Uturuki, Simba Sport Club ya moto huko nchini Uturuki yapiga mtu 2-0, huku mchezo wa pili wakipoteza kwa goli 1-0. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Kibu Dennis azidi kukiwasha Uturuki, afanya kweli atupie tena goli la pili. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lukaku atakiwa Juventus, Lukaku Atakiwa huko Juventus. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama katika mchezo hapo jana akiwa sambamba kabisa na wachezaji hawa wa Taran FC, na habari hii inasema Simba ya chapa 1-0 na Taran FC ya huko nchini Turuki. Luis Cramo, Onana Ngoma na kipa kutoka Brazil wapewa kazi maalum pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Saint Germain ya Ufaransa yakubali kumnunua Mbappe kwa bilioni 811.5 katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kelvin Nashon ajiunga na Mtibwa Sugar. Kelvin Nashon ajiunga na Mtibwa Sugar, ukurasa 6, ukurasa 14 na ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama akiwa sambamba kabisa na Kibu Dennis katika mchezo wa pili wa hapo jana, ambako Simba Sport Club mchezo wa kwanza waliweza kushibuka na ushindi wa goli 2-0 na mchezo wa pili wakaweza kuchapwa goli 1-0 na Taran FC huko nchini Uturuki. Na habari hii inasema Simba ya chapa 2-0 Taran Mission mechi ya kirafiki, huku Nay wa Mitego aitwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Bosi Yanga awasifia Max Nzengeli pamoja na Mekabe Zuze kwamba wanafanya makubwa kunako kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema mechi mbili Gamondi kusuka kikosi cha Yanga Afrika kipya. Mechi mbili Gamondi kukisuka kikosi cha Yanga Afrika upya, mrithi wa Mayele pasua kichwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga Afrika kunako ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kutumia bilioni 31.3 ukarabati wa uwanja wa Mkapa. Serikali kutumia bilioni 31.3 kuweza kukarabati uwanja wa Mkapa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha dimba la Benjamin William Mkapa pamoja kabisa na mchezaji wa Singida Fountain Gate, nazungumzia Joash Onyango, na habari hii inasema Lupaso kula bilioni 30 za ukarabati. Lupaso kula bilioni 30 za ukarabati. Simba yashinda Uturuki ya chapa 1-0, huku asubuhi mchezo wa kwanza wakiweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Kibu Denis na John Raphael Bocco wakiweza kurupia kambani mabao mawili ambayo yaliweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili wakaweza kuchapwa goli 1-0 katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahopu alalamika miwili Jangwani. Mahopu ala miaka miwili Jangwani katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida kutumia Sheikh Amri Abeid, Singida kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na mama yake Beyonce amshinda, mama yake Beyonce yamshinda katika ukurasa 6 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Saudia ya kala ya alika call EPL, Saudia ya alika call EPL katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo.